Offices are not opened and a lot of businesses are closed. And I've also witnessed there is a lot of police patrol around the CBD. But there is calm. I have not witnessed demonstrations. I also wanted to be attended to a particular office, government office, but unfortunately the people are supposed to attend, they are not in the office because of this kind of demonstration. So maybe mine is maybe to urge to have what you call a peaceful demonstrations, to avoid looting and also destruction of property, so that they have a peaceful demonstration as they exercise their democratic right as the Kenyan citizen.
If I may ask, concerning today's situation, are we dealing with demonstration or it is just a piece of memory to remember those fallen soldiers, fallen Gen Zs?
Today, okay, they were having an anniversary, second, they call it a second anniversary for their exercise.
Nzuri.
Hii watu wanaojua ni
You can continue.
Uko na wao?
You can continue, no problem. Just be free.
Okay.
So maybe if I may ask, there is this issue whereby you find that maybe most of the individuals, they do say that the protest mostly is taking advantage of this right of protesting. They do use the advantage to exploit this right. What maybe would you like to say and share with Kenyans concerning the same?
Me, I want to urge the Kenyans to be very peaceful as much as they are exercising their democratic right of having a peaceful assembly, having an assembly.
Yes.
Let them do it peacefully. They mind about Kenya. We need Kenya. All of us belong to Kenya. Let them not destroy properties. Let them not to do anything that can be able to harm the country. Because we need this country. All of us, we belong to Kenya. This is our country. We don't have another country where we can be able to run to. Let us try to do anything we do. We mind the country and the welfare of our country, Kenya. This is our country. We don't have another country. That is my sentiment for now.
Thank you so much.
I have another question here.
Yeah.
I heard the president saying that today it will be a normal work day. But if I can see all over the streets, roads, the places are closed.
Almost a shutdown.
Yeah, just almost a shutdown. What can you say about that?
Yeah, it is true that quite a number of premises are not opened, but maybe it's due to fear. Maybe people feared to come and open because of the previously what happened. Maybe that kind of fear is what made the people not to open. But I've seen our officers are there. There is a lot of peace. I'm not witnessing any problem. It's only that people had fear. That is why they fear to come and even to open the premises.
Okay, thank you.
And you, what do you have to say?
Let's transfer the microphones to the other side.
Yes.
Okay.
Nashukuru kwa jina, mimi ni Moya Dominic, ni mkaazi wa South B. Leo tumetembea kidogo, tulikuwa na appointment hapa kwa ofisi ya education, lakini tumefika na tumeona hata wafanyikazi wenyewe hawajafika. Ni kwa sababu barabara mingi za hizi si hapa mjini mingi zishafungwa, kumaanisha kuwa hatuwezi ama usafiri wote umekatishwa na barabara mingi kama ile ambayo tumetumia yangu kutoka kule inaitwa ukitoka South B ukifika Punyara Road ilikuwa ishafungwa, ukitoka Jogoo Road ukifika City Stadium ilikuwa ishafungwa.
So ni jambo ingine ambalo unajua tukiendelea hivi inamaanisha kuwa hatuna nchi, sababu hakuna ile kitu inaendelea. Kuna ule mtu ambaye yeye anaingia analipwa daily, akiingia kazini ndio anapata ile chakula yake. So lakini leo maybe amelala njaa na hata hajui vile kutaendelea kwenda kesho. Hayo ndio yako kwa sasa.
Nikikuuliza, you as an individual, I'm very sure maybe you are a parent, and most of the individuals when wanakuwa exposed kwa hizi maandamano na in short hapa streets ni young people. What maybe would you like to share with these young people, more so those individuals who can easily be enticed with money, if possible, to come and cause some trouble and other things maybe that are not constitutional? Kwa sababu even politicians, both from the government and opposition, they are complaining of goons. But the other side is by they complaining much. So what would you like to share with Kenyans concerning the same cause? We don't want some of the inconveniences, kwa sababu unajua hizi clashes zenye zina happen between the police and the civilians, most of the young people. Vitu kama hizo unapata zinachangiwa kwa sababu ya nini? The facilitated issues zenye
Unajua vijana wengi ndo walioumia na wao ndo tunawakumbuka sasa hivi, sababu yale maneno ambayo yalifanyika mwaka 2024 ni maneno ambayo yanatuhuzunisha sote sisi. Ndo maana tunaendelea kila siku kuwakumbuka wale vijana wetu ambao walikuwa wanapigania haki yao, walikuwa wanapigania ile kitu tunaita accountability na yale mambo mengi yale ninyi mnayaelewa. So hatuwezi wacha, sababu those are our heroes, na hatuwezi waacha nyuma, lazima tuwe tukiwakumbuka ili kukumbusha serikali yetu kuwa lazima wakubali kunini, how do you call this, lazima wakubali kuwa accounted for, because wakati tunawaza inamaanisha wanaweza fanya chochote kile. So hawa vijana wengi unajua ndo hawana kazi, wengi ndo wamesoma, wengi ndo wameachwa nje, wengi ndo wanatumika na wanasiasa kufanya yale maneno ambayo ya stahili. So ile kitu ningesema sisi kama vijana ningewaomba kuwa kama tunafanya yale makumbusho tuyafanye kwa njia ya amani na tusijaribu kuingia kwa duka ama tuingie. Unajua sometimes kuna wale vijana wengine, kuna wale wazuri na kuna wale wabaya. Kuna wale wakiwa ndani yenu ndo wanafurahia. Unajua kuna watu sasa hivi vile tuko, kazi yao ni kufurahia, sababu wakiona askari amerusha, wakiingia hapo ndani, wakikimbia kidogo, baadaye wakianza kufunja hizi maduka na vitu zingine, hiyo ndo kazi yao. Lakini kuna wale wengine wazuri ambao kazi yao lazima wafocus na ile ambayo yalifanyika mwaka 2024.
Na sasa hivi naona kwamba ukiangalia kwa streets zote za Nairobi, naona kwamba they are very clean, hakuna movement ya both magari na watu. Lakini ukiangalia kwa njia fupi utaona kwamba kuna some of people ambao wana move, na zile njia za kuingia ndani Nairobi CBD zimeweza kufanya nini? Zimeweza kufungwa pale na watu wanaingia pale. Does it mean ya kwamba hawa wenye wanaingia wanakatiza magari ziingie, watu waingie? Haimaanishi ya kwamba wanaweza fanya anything.
Unajua sasa ni kutojua sometimes hata hawa askari wetu tunawalaumu because wakianza wale watu, unajua gari ndo zinasimamishwa, gari zinaajiwa kule, lakini watu wanaingia. So kama ni kitu ingine watu wangefanya hiyo kitu, sababu kama sisi tumeingia tu town na hakuna kitu kimefanyika, gari zimesimamishwa zikarudi, sisi tukaingia town. So watu wengi wakiingia hivyo, ni ile tuseme tu watu wetu ile kitu wameweka kwa akili ni kukumbuka hawa vijana wetu. So hatuna mambo ingine mingi, ile kazi yetu mingi serikali ikae kuwa accounted for kwa kila jambo, ndo tusonge mbele. Unajua sasa hii ni hasara, hii ni kurudisha GDP ya nchi nyuma. So kama tunaweza fanya hivi kesho, kesho kutwa hatuna nchi, na lazima tusupport nchi yetu ili iende mbele.
Very true. Na saizi tunaona ya kwamba watu wametokezea kwa sababu ya kukumbuka ama makumbusho ama ukumbusho ya wale fallen Gen Z soldiers ambao waliweza kufanya nini, waliweza kufariki pale, na whereby wakati hao watu waliweza kuuawa pale, hakuna mwenye aliweza kuwa compensate, na serikali ilisema ya kwamba itaweza kuwashughulikia mpaka up to now, kutoka 2024 mpaka wenye tunazungumza saizi hakuna mwenye ameweza kuwashughulikia. Wewe kwa maoni yako kama Mkenya daima, unaona kana kwamba kuna siku itakuja kufika hao watu waweze kuwa compensated?
Unajua pia hii serikali yetu inatupepa njia ingine ambayo sisi wenyewe hatuielewi. Because hakuna vile wewe askari anaweza amka asubuhi akupige risasi na after amekupiga risasi uambiwe utalipwa 3 million. Sasa hiyo 3 million itakusaidia wewe kweli? Unajua ni mambo ingine yale ambayo sisi tunajiuliza hadi tunashindwa kuwa na majibu. Ile kitu tungefanya ni ile watu wetu wakubali vile tunataka.
Tusikizane kwa wale hao vijana hawana kazi, hao vijana wako idle, hao vijana wanatumika na politicians, vitu kama hizo, na askari wetu wajue kile ambacho kinastahili. Unajua, ingewezekana watu wa civil servants wangefungua hii nini, wange expand njia ya kuajiri hao vijana wetu, ndo at least na serikali ikubali kuwa accounted for. Maneno ingekuwa sawa na tungesonga mbele.
Yeah. Thank you so much.
Nimeshukuru.
Asante, asante. Nani? Asante.
Mbarikiwe.
Tunaiona saa ngapi?
Amen.
Tuione saa ngapi?
Sahi tu. Ingia hiyo online utaiona sahi.
Saa hii. Sawa.
Thank you. Awesome. So I think
Hata hivyo ndio tulikuwa tushaamua.
sawa. Hata tulikuwa tumepanga hivyo already.
Sawa sawa, asante.
Sawa sawa.
Kweli.
Ladies and gentlemen, I'm going maybe to engage with a lot of individuals to give you information.
Nakuchekea nyuma ya hii.
Ndio.
Tucheki archives kidogo.
Tuonyeshane mlango tunazuiliwa zuiliwa. Tuangalie hapo archives. Tuone jinsi gani
By the way, so turudi hivi.
Alafu sasa turudi.
Tutarudi mpaka archives.
Hadi tunaenda archives.
Turudi archives tukaenda kujifunza.
So tufanye
Tuende huko kwa wale wanaume.
Kuna road block huko.
Sasa tuende Serena.
Yes, Serena sio?
Kuja soma hii message. Unaona? Tuende.
Ama tuangalieni archives kuna nini alafu tuende. Oh,
Kwa tutajikanga tu.
sawa.
Kuna experience hapo kidogo.
Hapo archives.
Huyo watu
Since day one.
Hata archives kumetulia. Kwani kumetulia huko? Hakuna watu huko? Oh, polisi wote wako hii side ya parliament.
Tupitie wapi?